Tuko hapa leo kutangaza scholarship mpya kutokana na bajeti yetu tuliyopitisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulitenga shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya scholarship ambayo management ya wizara imeamua kuita Samia Scholarship Extended. Samia Scholarship Extended, kama ambavyo nitaielezea baadaye kidogo. Lakini ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatekeleza mpango wa kukuza sayansi, tehama, uhandisi, hisabati na elimu tiba pamoja na fani nyingine za kipaumbele zikiwemo fani ambazo zina wataalamu wachache hapa nchini. Kama mnakumbuka, kuanzia mwaka wa fedha 2022/2023 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilianza kutoa ufadhili wa 100% kwa wahitimu wenye ufaulu wa juu katika masomo ya sayansi katika mtihani wa kidato cha sita, endapo tu wahitimu hao baada ya kufaulu vizuri sana watachagua kwenda kusoma masomo yafuatayo katika vyuo vikuu vya ndani ya nchi. Moja, kusoma masomo ya sayansi au kusoma mambo ya tehama au kusoma uhandisi au kusoma hisabati au kusoma elimu tiba. Na hayo tumekuwa tukiyafanya mfululizo, wanufaika ni wengi. Sasa tumegundua tuna uhaba mkubwa, upungufu mkubwa sana wa wataalamu katika nyanja ya teknolojia, sayansi na teknolojia ya nyuklia hapa nchini. Uhalisia unaonyesha kuwa kuna idadi ndogo sana ya wataalamu wa teknolojia ya nyuklia na sayansi ya nyuklia katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, viwanda, nishati, kilimo na kadhalika. Kwa mfano, tunajua katika eneo la sekta ya afya tuna medical physicist katika nyanja hii ambao ni 6 tu hapa nchini. Tuna nuclear medicine doctors 6 tu hapa nchini. Tuna radiochemistry moja tu sasa hivi kwa takwimu zetu tulizonazo hapa nchini. Wataalamu wa kutengeneza na kuchanganya madawa ya mionzi, radiopharmacist, wapo wawili pekee hapa nchini. Wataalamu wa onkolojia wapo chini ya 100 hapa nchini. Katika sekta ya elimu ambapo tunahitaji kuwa na wahadhiri wengi wanaofundisha watu wetu, na hapo tuna uhaba mkubwa. Wenye PhD sasa hivi takwimu zinaonyesha tunao katika vyuo vyetu wahadhiri 10 tu. Wengine ambao tulikuwa nao mahiri kabisa washastaafu. Kwa mfano, Dr. Gharibu Mohamed Bilali ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika nyanja hizi. Vile vile tuna Profesa Najat Mohamed, huyu hapa. Sasa hivi tulimtoa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutusaidia pale DIT Dar es Salaam, akawa na uongozi mzuri sana. Mheshimiwa Rais akamuona, amemteua kuja kusimamia Tume ya Nguvu za Atomi. Kwa hiyo sasa hivi yuko katika masuala ya administration, lakini anakwenda na ujuzi wa kutosha katika nyanja hii tulionayo. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa sana hapa nchini katika nyanja hizo, tunazihitaji sana. Tunajua na tunaambiwa na wataalamu kwamba ongezeko kubwa la matumizi ya sayansi na teknolojia ya nyuklia hapa nchini, mahitaji ya matumizi yanaonekana katika maeneo kama vile uwepo wa madini ya urani hapa nchini, madini adimu yani rare earth elements, na maeneo mengine ambayo yanahitaji nchi kuwa na wataalamu na ndani na wabobezi. Kwa mfano, tuna makubaliano na shirika la kimataifa kujengeana uwezo, lakini ili uweze kupata kufaidika na ule uwezo lazima uwe na wataalamu wako ambao wameshakuwa trained. Kwa hiyo zile fursa zikija tunashindwa kuzitumia vizuri kwa sababu katika kipindi hicho tunakuwa hatuna wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kuchukua nafasi hizo. Kwa hiyo wizara imeamua kwa kushirikiana na taasisi zake zote, na tutakuja kuongeza wigo wa Samia Scholarship. Samia Scholarship tunayoifahamu ni wanafunzi waliomaliza form 6 wanapoenda vyuo vikuu kama wamefaulu vizuri na waende wakasoma yale masomo, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba Wanafunzi waliofanya vizuri sana kwenye sayansi hawaondoki kwenye sayansi kwenda kusoma masomo mengine. Tunahitaji waliofanya vizuri kwenye hisabati, watatusaidia sana kwenye artificial intelligence na kadhalika, kwenye mambo ya tehama vile vile tunahitaji sana kwenye sayansi, tunahitaji elimu tiba, tunahitaji kwenye uhandisi. Kwa hiyo tunataka waliofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi form 6 wajielekeze huko, na tayari wanufaika ni wengi, tunaendelea nayo mwaka mmoja hadi mwingine, mambo yanakwenda. Lakini vile vile kwa sababu tumegundua kuna upungufu huu na tumetenga hizi fedha kusomesha Watanzania kwa vigezo ambavyo Profesa Najat Mohamed atavielezea, tulitenga kwenye bajeti yetu kama nilivyosema shilingi bilioni 1.6 kwa kuanzia, kwa ajili ya kuanza kusomesha walau Watanzania watano katika fani hizo. Na tumeamua kwa sababu ni scholarship, na scholarship zote duniani zina majina. Hata ukienda Edinburgh alikosoma Nyerere, kuna scholarship inaitwa Mwalimu Nyerere. Kuna scholarship inaitwa Museveni huko nje ya nchi huko duniani. Kuna Rockefeller kwa sababu ya Rockefeller mwenyewe ndo ametoa. Kuna scholarship zinaitwa Mandela. Haina maana Mandela akatoa fedha zake. Au kwa mfano Mwalimu Nyerere scholarship iliyoko kule Edinburgh haina maana kwamba ni hela za Mwalimu Nyerere, wamempa kwa heshima yake. Kwa sababu rais wetu ndio ametuagiza kupanua wigo wa sayansi na teknolojia hapa nchini. Ndio maana zile scholarship tuliita Samia sisi wenyewe. Na hii tutampa taarifa, hatujamuomba kibali, akikataje. Kwa hiyo tumeamua kuita Samia Scholarship Extended. Extended kwa maana kwamba sasa tunaenda katika level ya Master of Science, kwenda kusomea sayansi na au teknolojia ya nyuklia nje ya nchi kwenye vyuo ambavyo vinatambulika. Hilo ndio swala kubwa ambalo ninapenda kulitangaza na Watanzania walielewe, na ningependa sasa Profesa Najat Mohamed ambaye ndio mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomi hapa nchini na ambayo ndio fedha zimetengwa kupitia kwenye tume hii aelezee jinsi ya kuomba scholarship ya Samia Scholarship Extended.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba kutoa maelezo kuhusu utaratibu wa kuomba ufadhili wa Samia Scholarship Extended ambayo ni katika umahiri, shahada ya umahiri kama Master of Science katika sayansi na teknolojia za nyuklia 2024-2025. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, mpango huu wa ufadhili unagusa maeneo yafuatayo. Kwanza, sayansi ya teknolojia ya nyuklia katika matibabu ya saratani, yaani medical physics na nuclear medicine personnel. Mbili, sayansi na teknolojia ya nyuklia katika utafiti wa maji, hewa na mimea, yaani isotope hydrology au space airborne technology. Tatu, sayansi ya teknolojia ya nyuklia katika unururishaji wa vifaa tiba, bidhaa za viwandani na mazao. Nne, sayansi ya teknolojia ya nyuklia katika nishati ya nyuklia na utafiti wa vinu vya nyuklia na uzalishaji wa dawa za mionzi. Ufadhili utatolewa kwa waombaji wenye sifa katika vyuo vikuu vinavyotambuliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kwenye nchi zifuatazo: Australia, Austria, Ubelgiji, Canada, China, Jamhuri ya Czech, Finland, Ufaransa, India, Sweden, Korea ya Kusini, Urusi, Uturuki, Uingereza na Marekani. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ili kuweza kupata ufadhili wa Samia Scholarship Extended kwa shahada ya umahiri katika sayansi na teknolojia ya nyuklia, mwombaji anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, awe Mtanzania mwenye umri usiozidi miaka 35. Pili, awe amehitimu chuo kikuu katika shahada ya awali aliyemaliza katika kipindi kisichozidi miaka 5 kabla ya kuomba ufadhili huu. Tatu, awe na ufaulu wa juu kuanzia kiwango cha GPA ya 3.5 kati ya 5 au wastani wa ufaulu wa B kwa shahada ambazo hazina GPA kwenye matokeo ya jumla katika shahada ya awali ya sayansi, uhandisi, hisabati, tiba, tehama, mazingira, kilimo, nishati pamoja na fani nyingine za vipaumbele vya taifa. Tunapenda kuwaeleza Watanzania kwamba wahadhiri wa vyuo vikuu watapewa kipaumbele. Hii inatokana kwa sababu kwamba watapomaliza masomo yao wakirejea watakuwa katika nafasi nzuri ya kufundisha Watanzania wengi zaidi.
Wenzetu wa nchi za jirani, hata ukilinganisha na Kenya tu hapo, ni wengi ambao pia wanafanya kazi katika mashirika ya kimataifa ambayo yanahusiana na mambo ya nyuklia. Sisi Tanzania tunazikosa hizo fursa, Profesa, kwa sababu hatuna wataalamu wa kutosha. Mbali na hayo ni kwamba pia universities ambazo sasa zinataka kufundisha masomo haya ya nyuklia zinaongezeka pia. Kwa hiyo tungehitaji pia kuongeza idadi ya wahadhiri ili pia tuweze kuchukua wanafunzi wengi zaidi katika nyanja hii ambao watakuja kutusaidia katika sekta mbalimbali baadaye. Kwa Watanzania wanaopenda kuomba fursa hii ya ufadhili wanapaswa kujaza fomu maalum inayopatikana katika tovuti ya TAEC na tovuti ya Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia.